Nimeambiwa hapa kuna watu ambao sijui wanafanyaje. Mkuu wa wilaya una TAKUKURU. TAKUKURU yuko wapi kwani hapa? Umeambatana na TAKUKURU hapa? Sasa TAKUKURU nakuja hapo na waacha TAKUKURU kwa wilaya. Kabla ya saa 10 leo TAKUKURU imesha wakamata hao na kuanza kuwahoji. Kabla ya leo saa 10 iwe imekwisha wakamata na iwe ianze kuwahoji. Kwa nini Rais Samia anasema saidieni watu kwa shilingi 15,000, alafu tapeli mmoja anaingia kuisumbua serikali anasema hapa itafanyika kitu hicho. Kwa jambo la kwanza hilo TAKUKURU, na nipata ripoti kesho saa 2 kwamba watu hawa sasa wako nguvuni kwa ajili ya kuendelea kuhojiwa. Jambo jingine, ndugu zangu wafanyabiashara, tunapozungumzia utaratibu sio kwamba Rais Samia ni mpumbavu sana mpaka aseme kibanda hiki kiwe 15,000 au shilingi 10,000. Sio kwamba sisi tutashindwa kukusanya pesa hapa, na wala sio kwamba nitashindwa hapa kusema sasa kibanda hicho kuanzia leo shilingi 200,000. Mzee Meya Songoro, sio kwamba nitashindwa, lakini tunaangalia maagizo ya Rais katika kuwasaidia wafanyabiashara wa chini. Sasa kama kuna mtu pia anachukua hiyo advantage, hiyo faida kwamba yeye yupo tayari kufanya vitu gani kwenye masoko haya, hatuwezi kukubaliana na kwenda kwenye utaratibu huo. Wafanyabiashara hoye. Lakini jambo jingine katika hili, mkiruhusu hawa madalali wavamie soko hili, tutaharibu hili soko. Kwa wafanyabiashara, tumieni akili zaidi, msitumie ujinga. Mmepewa akili na Mungu, na ndio maana Mungu akasema nimekuumba kwa mfano wangu. Sijui mnaelewa mpaka hapo eh? Nimekuumba kwa mfano. Ni kama hii point ambayo amemalizia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kuhusiana sijui na mikopo, sijui umiza, sijui vitu gani. Anayejipeleka kwenye kuumia ni wewe mwenyewe. Baadaye mnakwenda huko mnaanza kulalamika, hawa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, huyu riba yake imekuwa kubwa, kafe huko huko wewe mwenyewe. Kwa nini nayasema haya? Kuna benki hapa zimekuja, si ndio? Si kuna benki mnazifahamu? Hawa ambao hawana utaratibu, mkuu wa wilaya, kamateni. Mnasubiri kitu gani? Mtu anajiita hapa, shida yetu na sisi viongozi, wakati fulani unaweza kutuma mtu, kamata huyu, akikuonyesha hela unakosa maneno ya kumkamata. Uongo kweli? Rushwa ikitawala, rushwa ikitawala, hakuwezi kuwa na uongozi. Hata hapa hawa wanaouzauza vibanda, hawa wanaopandisha, ukikaa vizuri kwa wauliza, wanaweza kukuambia mkuu wa mkoa pale ofisini kwako watu wanapata mgao, mkuu wa wilaya pale kwenye ofisi yako wanapata mgao, mkurugenzi pale kwenye ofisi yako wanapata mgao, mwenyekiti wa kitongoji, sijui mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa mtaa wanapata mgao. Mwisho wa siku kila mtu anapata mgao, mnyororo wa mgao, mgao, mgao. Ukitaka kupatindua unapata tabu kwa sababu ya mnyororo wa mgao. Na migao yenyewe ni migao ya kujiaibisha. Rais anaonyesha utaratibu huu, lakini mtu mjinga mmoja tu anakuja analeta utaratibu mwingine. Kwa mfano, ndugu zangu, sikilizeni waeleze hiki. Mkuu wa wilaya hapa ameeleza kwamba mikopo rais amesitisha. Sikilizeni, hebu jiulizeni, rais ni chizi? Kwa nini amesitisha mikopo? Kwa nini amesema hebu ngoja kwanza mikopo hii itulie kwanza? Kwa nini Rais Samia akafanya hivyo? Sikilizeni waambie. Miezi kama mitatu kabla mikopo hiyo kusitishwa, halmashauri ya wilaya mojawapo hapa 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 mjini, tena mtu kiongozi kabisa wa ngazi za kisiasa, aliunda vikundi hivi vya watu, akawatuma akakope milioni karibu 250. Lengo ni kwamba yeye nyumba yake alikuwa amekopa benki, nyumba ikawa inataka kuuzwa. Kwa vile vikundi vikachukua mkopo, alafu vimpe yeye, halafu vile vikundi vikose hela, alafu yeye kwa kuwa anajua namna gani atafanya, alipanga kwamba ule mkopo hawezi kurudisha kabisa. Kwa hiyo hii mikopo ambayo wanahitaji, hata mkuu wa wilaya anahitaji hapa, kwa 60% imefaidisha majitu machache kuliko vikundi vikubwa vya watu. Vikundi vinaonekana vimeenda kukopa, kweli vimeenda kukopa, lakini aliyekopa ni mtu mmoja. Na ndio maana ile mikopo ulizeni, hata Mheshimiwa Rais ametuuliza, hebu nielezeni katika bilioni kwa mfano 100 ngapi zimesharudishwa? Pesa zilizorudi ni duchu kuliko pesa zilizokopeshwa, kwa sababu waliokopa walikuwa na akili ya utapeli, ya wizi. Huyu mama kawaida na baba kawaida hawezi kuidhulumu serikali. Anayedhulumu serikali ni huyu kiongozi ambaye amekaa huku kwetu, amekaa huko kwenu, na mwingine na mwingine. Ndio maana rais akasema bado sijaona kama wananchi wangu wananufaika na hii mikopo. Si mnanielewa vizuri ndugu zangu? Rais Samia oye! Ndio maana mnakuta watu wanaanza leo kumtukana Rais Samia. Kwa nini umefunga mikopo? Maisha yamekuwa magumu. Ni sisi hapa viongozi tuliopewa dhamana ndio tumekuwa wezi. Sio kama mnanielewa hapa. Sasa rais atabadilisha viongozi wangapi? Atabadilisha viongozi wangapi? Leo matusi yanaelekea kwa rais moja kwa moja, kwamba rais, serikali yako matabia haya ya wizi, matabia ya rushwa, nani anayekula rushwa? Rais Samia anaweza kuja kula rushwa hapa hapa Makumbusho? Nani anayekula rushwa hapa? Kama mimi kiongozi niliyeteuliwa nitashindwa kumuonya mla rushwa huyu, je, nitakuwa namtendea haki Rais Samia? Kwa hiyo wakati fulani viongozi wetu tunaruhusu watukanwe kwa sababu ya matendo yetu. Sio kama mnanipata mpaka hapa jamani? Na ndio maana mkimuuliza rais vitu vingine anavishangaa kwamba haya ni madubasha gani? Ni viongozi ndio wateua, viongozi tuliowaajiri, au nani anafanya haya? Hakuna utaratibu. Sasa kwa mfano NMB wamekuja hapa wameleta fomu, halafu mpaka leo wapo tu wanatembea tembea, wapo tu. Na OCD au RPC mpo hapa hapa na watu wapo tu wanatembea tu. Hivi kesho akisema tumenunuliwa kuanzia mimi mkuu wa mkoa mpaka wewe mheshimiwa DC, tutakataa kwamba pesa hizi tuliwatuma sisi waje kukusanya? Tutakataa. Ndio maana wakati fulani hata majeshi yetu ya polisi yanatukanwa kwa sababu wakati fulani ya kuchelewa kuchukua hatua. Sasa hizi hela zirudi kwa watu wao haraka sana, mpaka kesho saa 2 hizo zimeshaondoka zimerudi. Mkurugenzi, hizi hela zirudishwe huko kwa watu. Na hao watu vile vile, watu wa TAKUKURU, OCD yupo, kamata. Je, NMB waliwaambia mkakusanye hela au mkagawe fomu? Sikizeni nyinyi ndugu zangu, hata huu kwenye huu uchaguzi ambao unataka kufanyika huu, kwanza niweke masharti. Waliokuwa viongozi kwa mara ya kwanza wale wote ni marufuku kugombea, ni marufuku. Kwa nini nasema ni marufuku? Kama mlikuwa mnafanya kazi nzuri, tunawapokea mzigo sasa kwamba na wengine wafanye, ili hebu tuone vizuri. Na huu uchaguzi mkuu wa wilaya na uongozi wote huu wa manispaa Kinondoni chini pia mstahiki meya, na wapongezeni sana pia, kwa sababu mtakaribisha mamluki. Hili soko, sikilizeni, mmekuja hapa leo nyinyi, lakini kesho watu watawaonea wivu, watawafuata watu kutoka Tegeta, watakuja hapa, wewe utaondoka. Na hii pia nyinyi wenzangu wadogo wadogo ambao tunaitana machinga, tumekuwa pia na hiyo kitu, unapewa eneo hili, unauza, unaondoka kwenda sehemu nyingine kusumbua watu, kutojitambua. Wapo watu, sikilizeni ndugu zangu nyinyi wana Makumbusho, wapo watu leo wanatamani Dar es Salaam hii ichafuke, isiwe na amani hata kidogo. Wapo watu, sikilizeni niwaambie, Dar es Salaam hii mkiichafua hii, hakuna mkoa mtakimbilia na mtafanya biashara. Mkipachafua hapa, hakuna mkoa wowote mtakwenda na mtafanya biashara. Hakuna. Msipoweka utaratibu vizuri hapa Dar es Salaam, hapa hakuna mahali pengine pote mtakwenda. Hebu ifurahieni hiyo tunu ya amani mlionayo, alafu mambo yenu yawe yanakwisha kwa amani, kwa amani. Msisubiri kusimamiwa. Mkuu wa mkoa hapa aje kufanya nini? Mimi nikija hapa kuja kula ndizi, kuja kununua jeans na vitu vinginevyo, sio kutatua migogoro ya kijingajinga midogo midogo. Si mnanipata mpaka hapo jamani? Mama lishe kaa jipange vizuri. Mkuu wa wilaya amesema hapa, unajipanga vizuri, unafanya biashara zako. Mtu mwingine akiingia mamluki, mnamripoti. Kama nataka kukaribisha watu wengine, mnafanya utaratibu mzuri. Mstahiki meya, wakurugenzi wote wanajipanga nao kukarabati nini soko ili iwe kwenye muonekano. Sasa huo ujanja ujanja mdogo mdogo wa watu wachache, brother, usiufuge. Yaani mimi kwenye uongozi wangu huwa sitaki kabisa kabisa mtu anaye mara anakwenda namna hii, huwa sihitaji kabisa. Nipelelezeni historia yangu, mtakuja kujua. Mimi ni mtu mmoja safi, naongea na kila mmoja, lakini siongei na tapeli. Na matapeli wa Dar es Salaam wamejiconnect kwenye vivuli vya viongozi wao. Utashangaa tu mstahiki huko mahali fulani, kijitu kinakuja, tupige picha, tupige picha. Kumbe tayari pale ndio unapigwa kingi pale. Anakuja hapa, oh, nilikuwa na mkurugenzi ofisini, nilikuwa na mstahiki meya, tumejadili mambo mengi sana. Na amesema kabisa kwamba tuendelee hivi hivi, hivi hivi vipi. Kwa hiyo picha picha hivi sio vya kuviruhusu kila mmoja apige pige tu. Wengine wanaviuza huko, wanaonyesha nilikuwa na mstahiki meya, nilikuwa na mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa. Anakuja hapa anadanganya danganya watu hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, nifanyeni kazi vizuri. Nimepita hapa mbele hapa nimeona kuna uchafu hapa. Mama anauza hapa, uchafu uko hapa. Wauliza huo uchafu atoe nani? Ah, unajua mkuu wa mkoa bwana, tangu amekuja mkuu wa wilaya, usafi haufanyiki kabisa. Nani afanye pale? Ni kama watu wanavyosema, unajua bwana, wakati wa Magufuli rushwa haikuwepo. Wakati wa Rais Samia rushwa imerudi. Lakini muuliza kiongozi anayekwenda kuchukua rushwa, hebu muulize ametumwa na nani? Niambie ametumwa na nani? Mngekuwa na namba ya Rais Samia, mngemwangalia mpaka saa 9 au saa 8 za usiku. Anakuwa on. Mpaka unajiuliza huyu mama analala saa ngapi? Lakini anawaza nini? Anawaza taifa lake. Kila jambo akiligusa watu wametahamaki namna hii. Mijitu ambayo ilikuwa inautaka urais imetahamaki namna hii, midomo juu. Wivu. Jambo dogo akiligusa watu, oh, rais ameuza bandari, rais ameuza bandari. Na watu wengine wanakuja nyuma nyuma, ameuza, ameuza, ameuza. Msikubali kuchonganishwa na mkaipoteza amani ya mkoa wa Dar es Salaam. Nataka niwaambieni kabisa. Leo hii mstahiki pale mbele si mmewatoa watu wa bajaji. Je, bajaji angegoma? Bajaji angegoma kutoka? Si mngeanza kupigana, si ndio? Si ndio jamani? Lakini bajaji salikubali. Sasa kama alikubali kutoka, kwa nini wengine wanakuja kukosa tena utaratibu? Kwa bajaji ametumia ustaarabu katoka. Mwingine hataki. Ukienda kule Ubungo kule, ile stendi ya Ubungo pale ilifutwa ile, si ndio? Si mnakumbuka? Ikahamishiwa wapi? Lakini leo mabasi yameanzisha stendi wapi? Shekilango. Sasa nawauliza, kama wewe unatoka kule stendi unaleta abiria ndani hapa mpaka Shekilango, daladala atapata abiria wapi? Je, siku daladala Kigoma kwamba nakosa abiria kwa sababu ya nyinyi mabasi makubwa mnapeleka abiria mpaka Shekilango, je, huyu daladala atakuwa na makosa? Semeni wenyewe, atakuwa na makosa? Watu wanasema unajua mabasi haya yanarahisisha huduma watu wanaotoka Kigamboni.
Sawa, mtu anayetoka Kigamboni, kwa nini airport iko mbali? Kwa nini airport isihamishiwe Kigamboni? Kwa nini airport isiende Morogoro? Kwa nini airport simfuate kila mtu? Hiyo yote ni watu kukosa utaratibu kwa makusudi, ili mji ufanyaje? Uchafuke. Bajaji amegoma, daladala amegoma, nana amegoma. Ili mje muone faida ya migomo, natamani siku moja madaktari wote na manesi wote wagome. Ili mje muone faida ya migomo, madaktari wote kataeni kwenda kazini, manesi wote hakuna kwenda kazini, mochwari funga, ondoka. Usije ukafikiri wewe unapogoma mwingine hana busara kugoma. Kuna mwingine akigoma maisha yako yanapoteza, unakufa. Walimu wote hakuna kwenda shule, wagome. Mahouse girl wote wagome kulea watoto wenu. Unakwenda nyumbani unamkuta mtoto wako amemfungia kwenye friji, ndio utajiuliza hapo hapo amekufa au yuko hai. Unapogoma lazima ujue kwamba kuna mwingine pia akigoma maisha yako yamepotea. House girl akigoma, pamoja na unamuona ni house girl, akigoma mtoto uliyemtunza kwa miezi 9 tumboni utamkosa kwa muda wa siku moja. Si kama mnanielewa hapo ndugu zangu? Tuendeshe vitu kwa majadiliano, kwa diplomasia, hasa katika mji uliokuwa kama huu. Nimewaambia wenzangu wa NEMC pia, tumeelewana vizuri sana na dokta, kwamba tukisema tuanze tu mabaa haya yanapiga mapiga kufunga kufunga, kila mmoja ajiulize kwa nini baa hapa imefunguliwa, hapa baa imefunguliwa, baa imefunguliwa, baa imefunguliwa, mwisho tukazalisha makelele. Kwa nini? Aliyesababisha hayo ni nani? Nikasema mtu wa NEMC, kaa na wakurugenzi, kaeni pamoja, semeni hapa tutatoa kibali cha kuuza bia, hapa hatutatoa kibali cha kuuza bia. Sasa halmashauri mmefyatua leseni kote, alafu kesho tunasema tena makelele. Nani alaumiwe? Nani alaumiwe? Sisi huku tutakuja kufunga, lakini tusahau kwamba kuna mtu yule amefungua pale alikwenda kukopa NMB, anahitaji marejesho mwisho wa mwezi. Kwa nini hatukumuandaa mapema ili asichukue mkopo hapo? Si mnanielewa hiki kitu? Kwa hiyo mipango ya kiserikali ikiwa pamoja vizuri, mwananchi wa kawaida hawezi kuumia. Jamani, mnanielewa hapa jamani? Jambo jingine ni swala la ulinzi. Maafisa wetu wa jeshi la polisi wako hapa. Juzi mlisikia kule Vingunguti, ulinzi waliunda ulinzi shirikishi. Sasa kuna kibaka mmoja ambaye ndiye panya road mkuu kwenye hilo eneo, ni panya road mwandamizi, alikwenda kubomoa duka mahali. Ulinzi shirikishi ukamdhibiti, wakamtandika kweli kweli. Baadaye yule bwana alikuja akapoteza maisha. Sasa wakati wamekwenda kumzika, wale mapanya road wenzie wakasema leo lazima tu revenge. Kwa nini panya road mkuu wetu wamemuua? Ndio yale mlioyasikia kule Vingunguti, wakaanza kuchoma choma watu visu. Nadhani mlisikia, si ndio? Juzi juzi hapa, si ndio? Nataka niwathibitishie mji wetu uko salama sana. Uko salama mno. Kazi iliyofanyika pale hata shetani hajui. Kazi iliyofanyika pale hata shetani hajui. Yaani ukimuuliza shetani atasema hata mimi sijui. Tunataka kazi iende namna hiyo. Kimya kimya kudhibiti mji. Anaweza kaibuka tu kikundi cha watu kinasumbua askari, kinasumbua askari. Ukiona yani ukiona anajibizana tu na wewe, amekustai tu. Kwa sababu alichosomea, moja ajabu alilosomea ni kulenga. Yaani kama ni silaha iingie kifuani kwa wewe jamaa moja kwa moja. Hiyo ndio pia aliyosomea kazi yake. Yaani moja ya vitu vingi alivyosomea nidhamu, namna kumkamata mtu. Kingine ni kule how Namna gani shabaha iende. Na alipata uaskari kwa sababu alikung'uta shabaha vizuri. Inawekwa mbwa mbele shabaha. Sijui mnanielewa mpaka hapo? Sijui mnanipata jamani ndugu zangu? Kwa hiyo nataka niwathibitishie kwamba hii mambo ya ulinzi shirikishi ni muhimu mno. Pale Tegeta napo juzi imetokea. Kibaka wamekwenda, vijana wako kwenye ulinzi shirikishi wamepiga. Mimi huwa nasema hivi, watu waliwahi kusema mimi Chalamila ni muuaji. Mimi sio muuaji. Kibaka anapoingia ndani anakuwa amekusudia mambo mangapi? Mambo mangapi jamani? Moja, anakuwa amekusudia kwenda kuiba, si ndio? La pili, anakuwa amekusudia kwenda kujeruhi kwa sababu anakuja na vipanga, si ndio? Na la tatu, amekuwa amekusudia kwenda kujeruhiwa. Sasa kwa nini akijeruhiwa mnasema Chalamila ni ameruhusu watu wakajeruhiwa? Mimi pale ofisini napitisha vibali vya silaha. Silaha napitisha kwa ajili ya nini? Si kwa ajili ya watu kujilinda. Yaani kujilindaje? Kwa utakuta iangalia silaha unasema ndo nimejilinda. Si unaifyatua? Sasa unamfyatulia nani? Unamfyatulia kila mtu. Unamfyatulia adui. Sijui mnanielewa hapo? Wanasema piga juu. Sasa piga juu, mimi sio askari. Mimi napiga ninachokiona hiki. Juu atapiga askari kwa sababu yeye anajua akipiga juu mbili nini kitafuata. Mimi napiga kinachoonekana. Kwa hiyo lindeni hapa, lakini askari wetu tuna program maalum, watapita kila mahali kuongeza uwezo kwa vile vikundi shirikishi vinavyoleta ulinzi kwenye maeneo yetu.